Mafundisho yake anaanza na ushuhuda mpya kabisa, utakwenda kusikia. Unajua Mungu bwana anapendaka sana kusema huu msam. Mungu sio Filiku Njombe. Lakini kwa nini nasema hivyo? Kuna familia moja ambayo baba na mama walikuwa hawamwamini Mungu na ni wenzetu upande wa kule. Sasa mzee ilifika hatua miguu ikawa haifanyi kazi. Nielewe vizuri. Yaani miguu haifanyi kazi. Wakaona hakuna jinsi, tumpeleke kwa mganga. Wakaenda Mtwara huko kwa mganga. Wamekaa huko kwa mganga, kaka hangaika na wewe, chanjwa kila kitu, lakini wapi? Akarudishwa, akasema si kuna mganga mwingine anafaa wapi? Piga inaweza takika wapi? Ganga fanya vyote, hakuna chochote. Yaani kuna siku anajisikia vizuri, kuna siku hali inakuwa ni ile ile. Kuna siku anajisikia vizuri, kuna siku hali inabadilika inakuwa ni ile ile. Kwa hiyo wakachoka. Walipochoka, mtoto wa huyo baba ambaye alikuwa anaishi Kinondoni, amepanga na shughuli zake ni hizi ndogo ndogo tu za kupika mama ntilie na vitu kama hivyo, akamwambia mamake siku moja, no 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 no, mama, it's too much. Tumeenda kwa waganga mpaka imepitiliza. Mimi ninaye mtumishi wa Mungu, naomba twende. Lakini kumbuka wao ni upande wa kule wa pili kwa maana ya dini. Twende tuamini twende akaombewe. Unajua kilichotokea ni nini? Utakuja kusikia hapa. Amelia mwishoni kwa uchungu sana, kwa sababu anampenda sana baba yake, na ilikuwa inamuumiza sana hali ambayo baba yake ilifikia, kwa sababu baba yake ilifika tu tena akawaita kama familia, akawaweka kikao, akawaambia kwamba hamwezi, mimi tena sitoweza kufanya kazi. Zamani alikuwa anaficha ficha na ficha ficha na hivyo hivyo, lakini ikafika tu akamwambia kwa hali hii mimi itakuwa ni mtu wa kuamka na kuenda tu chooni na kurudi, basi hiyo yenyewe kwenda ni shida. Kwa akaita familia yake, ndugu, na kuwaeleza. Ilikuwa ni siku mbaya sana wakati akiwaambia hicho kitu, lakini alikuwa anaona hana jinsi, ila Mungu alifanya katika maisha yake. Utakwenda kusikia hapa. Good morning. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi mahali hapa, na ikifika wasaa na muda kama huu, moja kwa moja unajua ni muda wa kwake SS Rolinga ambaye anatoka hapa Omega Church. Na wiki mbili zilizopita umesikia testimony ambazo kiukweli naamini zimekwenda kukufanya kubadilika na kutambua kwamba yupo Mungu ajipei kwa moto. Mimi naitwa James Temo, Uncle Jimmy, karibu sana tuweze kuungana na mtumishi wa Mungu leo. Leo kuna nini tena katika hizi simulizi za Roho Mtakatifu? Nimezipa jina simulizi za Roho Mtakatifu ambazo zinaongozwa kwenye madhabahu hii ya Omega hapa Church. Karibu sana Prophet.
Amen, amen, amen.
Leo ni wiki nyingine ya pili, ya tatu sasa, wiki ya tatu.
Ya tatu sasa. Yes. Amen.
Na umeamua kufululiza sasa na hizi shuhuda ili mtu aamini, kwa sababu kuna watu wanasema mambo yenu ya uongo uongo, si mnapanga.
Yes.
Sasa tutapanga wangapi? Yaani kila siku tu tunapanga jamani. Please, huyu ni Mungu ambaye anafanya huduma hii hapa. Mungu anadhihirika wazi mahali hapa. Leo tunajifunza nini na tutasikia nini kutoka kwa wageni wetu ambao wametuzunguka?
Amen. Leo kuna shuhuda tena zinaendelea. Na kwa nini mimi nimekuwa najaribu kuwafanya hao watu wanaoshuhudia kanisani niwe nao kwenye kipindi live? Ningeweza kutumia shuhuda za wanazoshuhudia kanisani, lakini nimekuwa nikiwaita live. Wengine wanasema watu wakipona hawa ule muujiza iendelei, na baada ya muda wanaumwa tena na wale watu hawapo. Kwa nimeona kuwa nawaleta kwenye kipindi moja kwa moja, pamoja kwamba wanashuhudia kanisani kama unavyoweza kuona pale kwenye screen yako wanashuhudia, lakini nikaona niwe nawaalika kwenye kipindi changu ili waweze kuzungumza wenyewe na mtu aweze kupata picha ya ukweli halisi juu ya shuhuda.
Okay.
Amen. Kwa hiyo
Leo tunao watu wengine tena.
yes, tunao wengine kabisa.
Okay, katika simulizi hizi za Roho Mtakatifu.
Yes, za Roho Mtakatifu nimezipa jina.
Hizi ziachwe hivi hivi za Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kinaitwa kipindi cha simulizi za Roho Mtakatifu.
Zile simulizi za watu wengine ambazo wanaandika kwa maandishi, kwa mawazo yao au kwenye vitabu hatuzihitaji.
Amen.
Sisi tunataka tuone vile vitu reality alivyofanya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Karibu.
Amen. Leo katika kipindi hiki cha simulizi za Roho Mtakatifu, kama ulivyotoa jina na naamini Mungu ameshalipa neema hiyo sasa.
Amen. Amen.
Kipindi hiki cha simulizi za Roho Mtakatifu ambacho kinaongozwa nami na BSS Rolinga wa kanisa la Omega Ministries Church of All Nations loko hapa Mbezi Beach Africana.
Naam. Naam.
Kabla ya simulizi hizi za shuhuda, lete simulizi za neno la Mungu lisilogoshiwa.
Amen. Hapo, hapo nimepapenda.
Amen. Ambazo ni neno la Mungu lisilogoshiwa. Roho yule yule Mtakatifu Anaenda kunena neno la Mungu katika simu hizi za Roho Mtakatifu. Neno la Mungu la leo ninasoma, utashtuka. Inawezekana na wewe likakugusa. Alafu ukashangaa kumbe na wewe uko miongoni mwao. Unapona saa hii.
Amen.
Nianze kukuponya wewe kabla ya yule.
Sasa mimi sina matatizo, sasa labda una matatizo gani?
Ngoja tulia.
Sawa.
Somo langu la leo linaitwa roho ya hasara. Hujawahi kupata hasara
Roho ya hasara. Asijai kupata hasara. Toka nimtumikie Mungu sijai kupata hasara katika maisha yangu.
kabla miaka ile ya kule,
Oh, tena kubwa, nyingi tu.
miaka ile ya zamani.
Nyingi nilipata hasara.
Yeah.
Lakini toka nimeanza kumtumikia huyu Mungu mpaka leo, hakunaga hasara kwangu.
Hamna hasara. Amen. Ameshafunguliwa.
Amen.
Kwa hiyo somo langu la leo linaitwa roho ya hasara. Roho ya hasara.
Hasara.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha leo kingine, umetupa neema. Tunakushukuru kwa ajili ya Jumapili hii njema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Roho ya hasara.
Hasara.
Jimmy, watu wengi sana wanakutana na hasara nyingi sana kwenye maisha yao. Hakuna kitu kibaya kama kuwekeza mtaji mkubwa alafu ukapata hasara.
Inauma.
Inauma sana sana.
Inauma mno, mno.
Watu wengi wamesoma hawana kazi, ni hasara. Mzazi analipa mamilioni ya fedha. Unajua sasa hivi shule ni gharama, na kila mzazi, zamani ndio watu walikuwa wanasema tu hata usiposoma utafanikiwa, lakini siku hizi kila mzazi anajitahidi kumpa mtoto wake elimu iliyo bora. Lakini utashangaa katika hiyo elimu iliyo bora, mtoto anamaliza shule kila kitu, ghafla hana kazi, ghafla mtoto kapooza, mtoto haoni, mtoto kaanza kazi tu kidogo ndo unaanza kutarajia, ghafla unashangaa kaumwa na hainuki au anakufa kabisa.
Au anakufa kabisa.
Ni hasara. Wengine wanasema ni mapenzi ya Mungu. Kuna watu ya Mungu na kuna mapenzi ya mapepo, ya wachawi na kila kitu.
Kuna mapenzi ya Mungu, mapenzi ya mapepo, mapenzi ya wachawi, kila kitu.
Sasa Mungu mapenzi yake ni nini? Mapenzi ya Mungu, Mungu anasema ni yeye Mungu atufundishaye ili tupate faida. Kwa kitabu kile cha Isaya 48 mstari wa 17, ngoja nisome maana hii ndo yes.
Tusiandikie mate, maandiko yapo.
Isaya 48 mstari ule wa 17, maandiko yanasema hivi, 48:17. Anasema Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Mungu, mapenzi ya Mungu ni kutufundisha ili tupate faida.
Sawa.
Unapokuwa ni mtoto anaenda shule, lengo la mtoto kumpeleka shule ni ili apate elimu, ili ile elimu imsaidie kupata faida kwenye maisha yake.
Sawa.
Mapenzi ya Mungu sio mtu kupata hasara. Mapenzi ya Mungu ni mtu kupata faida.
Naam.
Hakuna mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ametuleta duniani ili tupate hasara. Yeye ametuleta duniani ili tupate faida. Hakuna mzazi anayeanza kuwekeza kwa mtoto wake mwisho wa siku akatarajia hasara. Hayupo. Lakini katika maisha tunayoishi tumegundua kwamba watu wengi sana wanawekeza vitu vingi, lakini kwa hasara mwisho wa siku.
Sawa.
Mtu anaanza kazi, ameajiriwa. Mtu mwingine anafanya kazi kwa jasho, kwa nguvu kubwa, lakini dakika ya mwisho anapata hasara. Biblia inasema hivi, Mungu atufundishaye ili tupate faida. Unajua Yakobo anasema nini? Yakobo anasema hizi kwenye Yakobo 4.
Kitabu kingine tena hicho.
Yes, uone.
Nichape na andiko jingine.
Yes. Yakobo sura ile ya 4, ule mstari wa 13.
Sawa.
Biblia inasema hivi. Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Tutaingia katika mji fulani na kukaa humo na kufanya biashara ili kupata faida.
Sawa.
Sio ili kupata biashara, pata faida.
Ili kupata faida.
Kuna watu wengi sana wametoka mikoani, wako Dar es Salaam hapa, wameingia kwenye huu mji, wamekuja kufanya biashara. Kwa nini wamekuja? Wameacha kilimo kwao na kuja huku. Wameambia Maybe ukifanya biashara Kariakoo ya nguo utapata faida.
Utapata faida.
Lakini kuna watu wengi sana wamefunga maduka Kariakoo kwa sababu ya hasara.
Naam.
Akipata tu fedha inaishia kwenye kitu kingine.
Yaani ni hasara.
Hasara mwisho wa siku. Akipata tu hiki anaishia kwenye hasara. Akipata tu kitu anaishia hasara. Jimmy, kuna watu ambao hata wamejenga nyumba frame, amepata ka kiwanja, amejitunza, ngoja niweke viframe viwili vitatu hapa mbele watu waje wapange.
Wapi? Wapi?
Ameweka hizo frame, hasara. Amepata kazi, siku aliyopata kazi akasaini mkataba wa kazi, anapimwa hospitali, anaambiwa wewe kifua kimebana, una athma, si moyo umepanuka.
Kushine. Du? Du?
Mshahara wote anaupata ni hospitali. Biblia inasema mmepata mishahara, mmetia katika mifuko iliyotoboka toboka. Kumbe kuna watu wanapata mishahara wanatia kwenye mifuko iliyotoboka toboka.
Hapo nakuelewa.
Wanakula hawashibi, wanavaa nguo hamna. Akipata mshahara anatia kwenye mifuko iliyotoboka. Mifuko iliyotoboka toboka ni ipi? Magonjwa.
Tabu.
Magonjwa, tabu, shida.
Shida.
Unashangaa umepata tu mshahara ndo gari limegongwa siku hiyo hiyo.
Mwe.
Umepata tu fedha mwisho wa mwezi, yani kama mapepo anajua huu mwisho wa mwezi ndo unapata mashambulizi, hela yote inaisha mpaka unakopa.
Haya hapa. Unajua haya mambo tunazungumza, msifie tena mambo yenu ya zalau zalau haya. Hebu msikize vizuri mtumishi hapa.
Umeelewa?
Ehe.
Kuna watu akipata tu mshahara ndo matatizo kama yamepiga hodi kwenye nyumba yake.
Du.
Ni kuumwa ni nini? Kuna watu wanapata kazi
Hivi hapa hapo kabisa. Kuna mtu anaweza akachumbiwa, alafu baada ya muda njwe au anaanza urafiki, kwa sababu huwezi kuchumbiwa bila kuanza urafiki.
jui hasara. Yes.
Katikati ya urafiki mahusiano yao yanavunjika.
Yanavunjika. Unashangaa mtu yuko kwenye commit, yani amejicommit kwenye mahusiano miaka 5. Kuna dada mmoja alikuja analia anasema niko kwenye mahusiano toka miaka 5 mpaka sasa.
Miaka 5. Mimi si bora niache naye kalime tu mambo gani haya?
Umeelewa? Dada mmoja anasema mimi nilianza na mchumba wangu tukiwa Uingereza, ndo mchumba wangu wa kwanza.
5 years.
Anasema wameingia kwenye mahusiano akiwa na miaka 21, yuko degree mwaka wa kwanza. Amemaliza degree, amesoma masters. Ile wanasema sasa wanaenda kuona, wamekaa kwenye mahusiano miaka 10. Kaka akasikia tu kwenye picha wako kwenye uhusiano.
10 dada anasubiri tu.
Anakuja kuona picha kaka kaoa msichana mwingine. Hasara miaka 10 yote.
Yaani miaka 10 dada watu yupo tu.
Anasubiri.
Huo moyo sina mimi.
Dakika ya mwisho anashangaa yule kaka kaoa msichana mwingine.
Najijua hicho kitu siwezi.
Miaka yote ni hasara.
Naomba nichape na andiko jingine tuje sasa tusikilize hiki.
Ngoja nikwambie. Ngoja nirudi kwa wale watu wenye frame.
Wenye watu wenye frame.
Wanaojenga, wanajenga na nyumba na kila kitu. Na mama mmoja alikuja, nyumba amejenga nzuri imekamilika, miaka 10 hamna mpangaji. Hasara.
Yesu wangu.
Angalia kitabu cha Ezra.
Unajua prophet, kuna vitu vingine unaongea ulivyoniambia miaka 10 mama. Kama nikimzumu hivi nyumba nione iko wapi ili nikapange. Miaka 10 nyumba haipati watu.
Angalia kitabu cha Ezra.
Ehe.
Angalia kitabu cha Ezra mstari wa 13.
Sawa.
Sura cha Ezra, sura ile ya ngapi?
Kitabu gani? Ah, sawa.
Ya 4.
Ila Ezra sio Ezra Kaaya, sio Klaus huyo.
Ezra.
Haya sawa, tuendelee.
Ezra sura ya 4 mstari wa ngapi? Wa 13.
Twende.
Biblia inasema hivi: basi ijulikane kwa mfalme ya kuwa mji huu ukijengwa na kuta zake zikamalizika, hawatatoa kodi.
Rudia tena kwanza, rudia.
Anasema hivi, basi ijulikane kwa mfalme ya kuwa mji huu ukijengwa na kuta zake zikamalizika, umemaliza kujenga mji wako na kuta umemaliza na nini, hawatatoa kodi watu kuja kupanga pale.
Maliza Ka.
Hii haitoshi, wala ada. Hii haitoshi, wala ushuru. Na mwisho wake wafalme watapata hasara.
Mwe. Hii ina maana gani?
Mfalme ni huyu mmiliki, anaongelewa hapa kama mtu mmiliki, amemaliza kujenga, ndio umejenga frame, umejenga nyumba kwa lengo la biashara. Nimeanza kuongelea biashara.
Ndio.
Kwa lengo la biashara umemaliza nyumba yako vizuri, kuta zimemalizika. Hakuna mtu anayekuja kupanga kutoa kodi. Hakuna mtu anayelipa ushuru. Yaani umemaliza kujenga, maana yake frame hazipangi. TRA wako hapo, utalipa ushuru. Hakuna mtu anayekuja kukusaidia kulipa ushuru.
Nakumbuka kulipa ushuru ni haki ya TRA, ni haki yao ya msingi.
Ni haki ya TRA, ni haki yao. Kwa unalipa na huku ufanye biashara, sababu ushuru niko pale pale.
Du.
Hakuna umefanya biashara.
Ushuru uko pale pale. Hakuna mtu atakuja kuingiza biashara ulipe ushuru. Lakini hiyo haitoshi. Hakuna mtu atakaye kuja kulipa ada.
Ni maandiko hayo, sio maneno ya wanadamu.
Maandiko iko kwenye Biblia. Ada hamna. Watu wamejenga mashule mazuri, wanafunzi wako pale, lakini wanafunzi nani tu hawalipi ada. Huwezi kulala.
Maana unazungumza hivyo, inawezekana kuna mtu hapa anatazama ni labda ni CEO wa shule fulani au ni mkurugenzi, anaona kabisa wale wanafunzi ambao mwaka jana au miezi mitatu nyuma waliingia hawajaja mpaka saizi.
Hamna ada.
Hajiuliza why.
Why? Na wanashindwa kulala. Leo kuna shule nyingi zimefungwa katika kipindi hiki.
Yes.
Wamefungwa watu shule, lakini wanafunzi hawana ada.
Hamna watu. Wanafunzi hawajaenda.
Hamna ada.
Haya, naomba nikukatishe hapo sasa mtumishi. Turudi huku. Tunao watu watatu. Tunaanza sasa simulizi za Roho Mtakatifu. Naomba nimweke vizuri mtazamaji. Tunaanza simulizi za Roho Mtakatifu. Naomba uzisikilize kwa makini kwa sababu nirudie ile wiki ile, niseme ile neno nilisema wiki ile. Chomoza tumekuwa tukifanya vitu vingi sana. Lakini sometimes unakuwa kama uamini, unaona kama hawa watumishi wanapanga. Nataka wasikilize watu wenyewe akiwazungumza. Na hawa kumbuka, wana majirani, wana ndugu wanawatazama hapa kupitia Chomoza Clouds TV. Sidhani kama watakuwa wanazungumza uongo, wanazungumza kitu ambacho Mungu amefanya kwenye madhabahu hii ya mtumishi wa Mungu Rolinga. Si ndio tunalianzisha hili?
Amen.
Haya.
Kwa hiyo tutawasikiliza.
Tuwasikilize. Na huu ushuhuda tunaenda nao kwa siku ngapi? Wiki mbili eh?
Hauwezi kuisha leo mpaka wiki ya pili.
Eh? Asante.
Kwa yule anayetazama leo apate nafasi ya kwenda wiki ya pili, aone roho ya hasara inavyofanya kazi.
Ili kuweza
Usikie huyo baba alivyokuwa akihangaika. Ukiangalia hapo alivyoletwa kanisani, ukiangalia siku anaombewa, ukiangalia hizo picha, na ukiangalia akiwa amevaa vizuri, amependeza, anashuhudia. Ukiangalia hizo picha alivyovaa vizuri, amependeza, akishuhudia.
Na hii ni familia yake.
Ni familia yake, huyu ni mke wake, huyu ni mtoto wake.
Haya.
Walimleta baba kama mwenye tatizo, ghafla familia yote ikafunguliwa.
Eh?
Baba ndo aliletwa kanisani kama mwenye tatizo. Wakati wamekuja kanisani wamemleta mgonjwa, kumbe na wao wagonjwa, wakapata uponyaji wote kwa siku moja.
Kumbe nao na wagonjwa. Haya. Baada ya kusema hayo, naomba sisi tutoke hapa ili uweze kusikia simulizi hizi za Roho Mtakatifu ambazo zinahusika na madhabahu hii ya mtumishi wa Mungu hapa SS Rolinga kutoka hapa Omega Church. Tusikie sasa.
Toka nilipofika hapa kanisani kupata maombezi, namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Hapa ni mume wangu alikuwa na matatizo ndani ya miaka 20. Katika ndani ya miaka 20 alikuwa anajifanyia kazi zake hivyo hivyo ndogo ndogo. Ikabidi tukahangaika kwa wataalamu kwa aina mbalimbali, ni waganga wa kienyeji. Tukazidi kutumia hela, kila mganga ukienda nakwambia hapa tunataka 300,000 kutokana na matatizo aliyokuwa nayo, unatoa 300,000 unamshughulikia, matatizo yako pale pale. Kaendaenda akaumwa, ikaenda mpaka huku mwishoni huku ikabidi akazidiwa tena, ikabidi kampeleka nani kwa mtaalamu, akasema inabidi mtafutieni nauli, akamtafutia nauli kama 110,000, akaenda nani Mtwara huko kwenda kumshughulikia kwa waganga kienyeji, hivyo hivyo ikashindikana. Anarudi hapa nyumbani, matatizo ni yale yale, miguu inamsumbua, presha inamsumbua, mtu anatetemeka kama ana mashetani. Matatizo yakazidi. Sasa nikaenda Mtwara mimi huko, nimerudi nikajua pengine nitapata nafuu, lakini nimeenda kule matatizo ndio yamezidi zaidi hata nilivyotoka hapa. Sasa itakuwaje? Ikabidi alikuwa anaumwa, kuumwa huyu binti yake, kwa sababu alikuwa anakaa Kinondoni. Akamwambia babako anaumwa hapa alipo, yuko juani, kajiani kajuani, hapa jua kali, kalala anatetemeka na mkojo anakojoa mkojo wa damu. Akasema mama, nakuomba huyo baba usimpeleke hospitali. Kwa nini? Akienda hospitali huyo mtamaliza. Nyinyi mwacheni hapa hapa, kesho nakuomba mjidamke. Mimi niko hapa Kinondoni naishi na shangazi yangu, kuna kanisa kwa nani la nani hapa kwa Rolinga. Naomba tumpeleke baba, usimpeleke mama hospitali. Ukimpeleka hospitali baba utamuua.
Mtazamaji, tumerejea kidogo hapa tuikatishe hii simulizi ya Roho Mtakatifu kwa maana kuu moja, kwa sababu ni ndefu na bado watumishi hawa wa Mungu wapo na wataendelea na wewe wiki inayokuja. Kwa nini tumekatisha? Kwa sababu muda wetu ni mchache, lakini tunataka tukukaribishe wewe kuja kwenye madhabahu, kuja kwenye ibada ya siku hii ya leo. Mtumishi wa Mungu, naomba tufanye maombi mafupi sana ili tumkaribishe mtu kuja kwenye ibada, alafu atasikia hiki kilichosimuliwa wiki inayokuja. Lakini pia uweze kumwombea kwa sababu tunaamini anayetazama hapa yamkini ana tatizo linalomsumbua.
Amen.
Karibu sana Prophet.
Nakukaribisha sana katika ibada hii ya leo ya Jumapili hii, na Mungu ninayemtumikia ni Mungu aliye hai. Atakuhudumia kama alivyohudumia hii familia. Inawezekana uko nyumbani haujui kama una tatizo. Kutokujua una tatizo ni tatizo kubwa kuliko tatizo lenyewe.
Kutokujua kuna tatizo ni tatizo kubwa.
Kutokujua una tatizo ni tatizo kubwa sana kuliko tatizo lenyewe. Kwa kuna watu wengi wamevidharau vifungo vyao. Maandiko yanasema hivi, usidharau vifungo vyako visije vikakazwa. Kuna watu wengi wana matatizo lakini hawajui kama wana matatizo. Hilo ni tatizo kubwa sana kuliko tatizo ulilonalo. Sasa wewe inawezekana umekuwa ukikutana na ndoto, mashambulizi, wengine nyoka, mara hasara, mara hiki unachokifanya, wengine wanasema mikosi na baraa. Hiyo ni roho inafanya kazi. Chukua hatua ya imani, njoo kwenye ibada ya leo. Alafu ukifika kwenye ibada ya leo utakutana na muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kanisa liko Mbezi Beach Africana, kwa wanaotokea barabara ya wanaotokea Bunju na Bagamoyo, shuka kituo cha Africana. Wanaotokea Mwenge na huko kote Ubungo wapi, shuka kituo cha Africana. Wanaotokea kule Goba, unashuka hii barabara, unakuta sehemu moja hapo Masana, unakuja Africana. Shuka kile kituo cha Africana, uliza kanisa la Omega kwa Nabii SS Rolinga. Utafika pale na pale kuna bajaji zingine zina picha zetu, utaona bango. Mungu akubariki sana. Chukua hiyo hatua ya imani, fika kwenye kanisa. Au piga namba ya simu. Watu wa mikoani sana wananiuliza, wanapataje huduma? Sisi tunahudumiwaje? Leo nataka niwajibu.
Sawa. Sawa.
Mungu hana umbali. Huduma unaipata kupitia hapa hapa Chomoza ya Clouds. Na wakati utakapofika, kama ninakuja kwenye mkoa wako, basi jiandae.
Amen.
Kwa sababu baada ya kipindi hiki cha uchaguzi na nini, nitaanza kutembelea mikoa mingine nikifanya mikutano.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo nikija kwenye mkoa wako, hawa hawa Chomoza watakwambia sasa Rolinga yuko mkoa fulani, na watu wote mlioko kwenye huo mkoa tutawaambia tutakutana wapi.
Hallelujah. Now.
Kwa hiyo jiandae, nitaanza kutembelea mkoa baada ya mkoa ndani ya mwaka huu 2020, 2021 na 22. Naamini Mungu atanipa neema ya kumaliza mikoa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo mwaka 2021 na 22 nakatisha safari zote za nje ya nchi na kuja kwenye mikoa yako.
Amen.
Tulianza na Songea mwaka 2018, lakini sasa 2020 na 21 tutaenda mikoa mingine. Mungu akubariki, lakini mpaka nije kwenye mkoa wako nitakuta una ushuhuda kupitia Chomoza ya Clouds.
Amen.
Mungu akubariki sana. Au piga namba ya simu hiyo hapo 0719 38 30 33, au tuma message 0764 71 89 49. Utatuma message kwenye hiyo namba na utapiga simu kwenye hiyo namba ya Tigo. Na Mungu akubariki sana. Karibu tukutane kanisani madhabahuni Omega.